Maybe.
Have you ever heard that?
No.
Then you should know that these people, they don't want fresh and stable abilities and efforts in the office. Let me tell you, saa hii watu wenye wanafaa kukua hata ma CS kwa ICT, sawa, ni mtu mwenye ako below 40 years. Unanielewa? Ni mtu mwenye anafaa kukua below 40 years. So that unajua mtu kama huyu anaweza kuwa na, yani anaweza kuwa so fast and where you cannot ever see any inconvenience because this person is young, energetic and fast. A good example ni wewe saa hii uanze kukimbizana kijana mwenye ako class 6. Nani anaweza toka mbio kuliko mwingine?
Si ni wa class 6.
Nani ako na akili mingi kuliko mwingine?
Ina hapo sasa tena hapo pia ita depend.
Lakini sasa will you think that mtoto wa class 6 anaweza kukuzidi akili?
Imagine afai kuzidi akili.
Na akikuzidi ni nini ita happen?
Akikuzidi ujue naye sasa yeye ni genius. Kuna genius, kuna smart, kuna
Wacha sasa, wacha nikuambie, maturity by 25 years vizuri vizuri hivi, that person will never fail in making decision rahisi, unless kama maybe lack of education and other things, lack of knowledge over the issue somebody wants to handle. Lakini kwa kitu yenye mtu amesomea vizuri na anaelewa, 25 and above up to 30 years, au ni watu wenye wanajielewa, yani au ni watu wenye sahi ndio akili zao sasa ziko fresh kufanya kazi kuanzia 50 something kwenda 70, eh? Hizo ni akili za kupeana advice.
Hao inafaa kwa. By the way, hao ni watu akina Raila, akina Oburu, akina Orengo, akina nani? Hao watu wenye wako 50s, hata tuseme tu 60 and above. Hao ndio inafaa sasa wakuwa wanatuambia sisi wakati wetu tulikuwa tunafanya hivi, lakini naona nyie mkigeuza mweke mtindo mwingine itakuwa vizuri. Hapo wametusaidia na advice. Asi niwaambie haya, hii tumekuja na hii, nataka tufanye hivi na hivi. Will it be a yes or no? Yeah. I think tunaweza kuwa tunasaidiana nao na ideas, lakini wasikuwe hapa mbele yetu. Naona wakikuwa hapa mbele yetu wanatuwekea jam. Hao wazee, by the way, hao wazee wenye mko kwa siasa, kwa serikali, mnatuwekea jam. Mpunguzeni jam. Hao vijana waingie. Like I've said, there are so many people outside here. Mtu hata alimaliza, amesoma good 7 years. Huh? AU. Ako nini? Anauza calendar kwa street. Amezunguka akitafuta kazi hakuna. Alafu mtu akikuja mnamwambia you want experience of 2 years. Anatoa wapi experience kama hata hujampea time ya kuwa na hiyo experience?
Experience inahitajika ya nini na mtu alifanya attachment?
Mi ushangaa by the way. Nani mi ushangaa?
What is the reason? Okay, what is the meaning of attachment? In any field.
Sasa si ni hivyo unaenda kujifunza pale.
See, attachment in exposure.
Yeah.
Yes?
Na umekuwa ukienda umesoma like for 2 years.
Okay. You want an experience of 2 years. Ataenda kuipata wapi na hapo ndio amekuja the first place?
Amekuja kwanza, unajua amekuja umpe experience. Wewe sasa umpe experience. Na wewe unamwambia unataka experience.
Rigathi Gachagua, wherever you are, remember kwamba huwa mostly una work with Gen Zs, and at some point huwa you always talk about Gen Zs. How do I wish then you could do what? Work with Gen Zs. We want to know how many Gen Zs are in your political party. Tusione tena wazee wazee hapo hivyo wenye wanaenda kuiba kutoka kwa party wakienda kuinvest kwa wajukuu. Anyway. Another issue. People could say that kila mtu ako na right ya kuanzisha kiosiki yake. Sawa? And at some point they could insult him that huyo msee party yake hadi inakaa expensive na ni kama ni pesa tu anajitafutia. Na mimi ninauliza swali. For those who may be at some point believing so, What is the problem?